Nikasema mama, kuishi na mwanaume unapaswa uwe flexible, kwa sababu ni kiumbe ambacho hata Mungu mwenyewe alikionea huruma. Ndio pastor ananiangalia. Yaani hata Mungu mwenyewe alikionea huruma. Kwani hajasema hapa? Anasema si vema awe peke yake. Sasa kama Mungu mwenyewe alisema hey, si vema awe peke yake, nitamfanyia msaidizi. Sasa Mungu mwenyewe alituonea huruma. Hivi nyie wa mama mnashindwaje kutuonea huruma? Yaani Mungu alituonea huruma. Yaani wakati mwingine akisema umezidisha chumvi, na wewe sema maneno ya Mungu, seme hey, kweli huyu si vema kae peke yake, lazima nipate mimi msaidizi nimsaidie. Amen. Mwambie wakati mwingine mume wako, mwambie unasema nini? Chumvi. Mwambie hujasoma science. Hujasoma. Chumvi inaimarisha mifupa. Inaimarisha bones. Kwa hiyo nimeona leo nizidishe kidogo, nikomaze mifupa yako. Unamshika na masikio, kura. Masikio yako na mifupa yako ikomae. Na meno hayo yakae sawa, kura. Lakini kesho nitaweka sawa. Unakuwa flexible kwa sababu ukiamua kukauka hivi mbele ya mwanaume utakuwa unateseka kila siku. Kwa sababu mwanaume ni kiumbe hakitabiriki. Ni kiumbe ambacho kuishi nacho kinahitaji ukae nacho kwa mahesabu. Mwanaume ni kiumbe cha ajabu. Angalia tu hata sura zetu zilivyokaa. Zimekaa kisharishari. Uko karibu na mwanaume hapo? Angalia sura yake tu yenyewe inakupa pia inakuambia kitu gani? Inakuambia iko kiumbe ni soft. Hicho kiumbe ni soft hicho. Hey. Wewe angalia mwanamume uliyekaa naye karibu, sura tu yenyewe inakuonyesha kwamba komaa kuishi na mimi. Kwa hiyo lazima uwe flexible. Uwe kama mti wa Christmas. Mti wa Christmas ile snow ikishika mti wa Christmas una bend, alafu ile inadondoka yote, wenyewe unarudi. Kwa hiyo akikwambia chumvi imezidi, waambie oh, tumeimarisha mifupa, unaendelea tu. Yaani unakuwa yani flexible kabisa, sio mtu na wewe wa makasiriko. Mwanaume ndio wako hivyo. Yaani akikwambia chumvi imezidi, ndio chukua kipande cha nyama mlishe. Ajue wewe sio mtu wa makasiriko ovyo ovyo. Yaani ajue wewe una, kwa sababu Mungu alipowaleta nyie, Mungu alipoona Adamu hawezi kukaa peke yake, alete msaidizi. Akaleta msaidizi mwenye akili nyingi zaidi. Sasa na wewe unatuangusha. Yaani hadi kusema chumvi tu umekasirika, unaenda kulala, unaenda. Si bora tu Mungu angemwacha Adamu peke yake kuliko kuleta huyu mwenye kisirani huyu. Halo? Uko hapa? Kwa hiyo mwanaume hawa huyu uliye naye ndio yule alikuwa kwenye, usionyeshe dalili, kausha tujijibie tu moyoni kwamba mchungaji, wangesema turudie tena ningerudia. Eti mwanaume wangesema chagua mwanamke kuanzia leo tunakuhesabia huna mke, chagua mke wake. Ungerudia huyo? Ungerudia huyo au ungesema Bwana Yesu nakushukuru umenisaidia kunitoa prison, mateso ya huyu mama nilikuwa nateseka nayo, wacha nipumzike kidogo na wengine wachukue wakapambane naye. Ungemchukua huyo mama kweli? Watu ambao wangerudiana ni wale wa miaka kuanzia 60 na kuendelea. So nakumbuka nilikwambia mwanadamu ana stage 4 za maisha yake. Unakumbuka? Tulisema kutoka miaka 0 mpaka 13, 14 ni miaka ya sijui kitu nahitaji kujua. Miaka ya kuanzia 15 na kwenda mpaka 46, 45 hapo ni miaka ya najua kila kitu, sihitaji msaada wa mtu.
Kuanzia miaka 46 mpaka 59 ni miaka ya majuto. Yaani kila siku anawaza ningekuwa sijaoa, ningetulia, ningekuwa sijaolewa, ningechagua mwanaume bora, ninge nilipata nikafanyia biashara vibaya, yani ningepata sasa, ningetulia, ningefanya biashara vizuri, nisingehonga honga mipango ya kando, ni miaka ya majuto. 46 mpaka 59. Kuanzia miaka 60 ni miaka ya waliokata tamaa. Maisha yao yote wanazungumza kifo, kifo. Utasikia nikifa mnizike, nikifa msigombane, nikifa. Muulize jirani yako, uko kwenye kipindi gani? Uko kipindi cha majuto, kipindi cha ujuaji, kipindi cha kukata tamaa. Kwa hiyo hao watu wa miaka 60 na kuendelea, hao ndio labda wangerudiana kwamba mwenzangu, sasa hata tukiachana hivi kuna mtu atapenda sikrepa hilo? Wewe ni sikrepa saizi, wacha tu tumalize maisha, tuzikane, tuende. Lakini hawa wa miaka 40 na kushuka ni wachache sana wangerudiana, wachache sana wangerudiana. Wengi wangesema goodbye, tutaonana mbinguni Mungu akipenda. Kwa sababu mtu amejikuta yuko mikononi mwa nani? Mwa mtu ambaye sio wa ndoto yake. Amen. Wamama nao na wao walianza kuishi kwenye ndoa kabla ya ndoa. Ndio maana kuta kabinti kanatembea barabarani kanacheka kwa mikogo na kila kitu, kwa sababu kwenye mindset kana mwanaume safi, mwanaume hana shida, mwanaume anamtoa auti, mwanaume anamwachia pesa ya matumizi bila kuomba, mwanaume anamjali, ana mwanaume safi. Ndio maana kuna mabinti anamwambia baba yake, baba niombee niolewe, utapumzika mahitaji, utapumzika vitu vingi. Baba anasema kuwa uyaone mwanangu. Anasema baba. Yeye na mwanaume huko kichwani ni mwanaume safi. Hey. Anakuja kubebwa na mwanaume huyo bairi hujawahi kuona. Hivi Michael kukutana na wanaume mabairi. Nikisema bairi, huu unaweka herufi kubwa. Sio bairi herufi ndogo. Bairi. Halafu ndio mume wako. Kuna wanaume mabairi. Hata ukiomba hela hatoi hapo. Anaenda toilet ndio aenda katolee. Halafu ndo akuchagulie ngapi akupe. Yaani hata kikupa hiyo 1000, wewe uliomba 500, anataka change yake. Yaani ukitoka huko anaomba change. Yaani kuna wanaume mabairi. Unaombaje change kwa bibi yako wakati unajua matumizi yanaendelea? Kwanza, by the way, ukisikia mwanamke anakuomba 500, hiyo ni hekima. Anachoomba hapo ni 2000. Kwa hiyo jiongeze, usitoe ile 500 kwamba si ameomba 500. Hapana, anakuamini wewe ni kichwa cha nyumba kina akili. Kwa hiyo akiomba 500 weka 1000, akiomba 1000 weka 2000. Hawa wenzetu Mungu amewapa akili ya matumizi. Kuna vitu vitaongezeka huko. Alipanga mboga, anashangaa pia na tikiti linatakiwa, na anashangaa mume wangu akale kidogo na avocado, mume wangu akanye na kasoda. Mpe pesa inayozidi. Nilijua tu watakaoshangilia ni wamama. Amen. Kwa hiyo wamama wengi wamejikuta mikononi mwa wanaume ambao sio wa ndoto zao. Wako mikononi mwa wanaume ambao sio wale walio na wawishi, sio wale waliowatarajia. Yuko mikononi mwa mwanaume anapiga mangumi utafikiri bondia. Yaani anapiga na ngumi hazina refari. Sasa mwanamke gani anawaza kuolewa na mtu anayepiga na mangumi? Anakugeuza target la mazoezi. Hivi najua Mama Bishop, kuna watu mpaka miaka hii wanapiga wake zao. Wapo, na wengine inawezekana mko hapo. Wengine hata juzi tu umepiga mke wako, uko hapo unaniangalia. Na mimi nakwambia kama una ngumi, si uje kwa wanaume wenzako tukunyoshe. Unapiganaje na wanawake?
Tutie aibu. Mwanamke apigwi ngumi. Ukiona kama kako kanapiga makelele, kamekuwa kavuvuzela, mwambie hey. Hey, hey. Unakakunja, unakaleta nikupige. Hey, hey. Unakakunguta busu mwa, nenda jikoni. Ndio. Wewe unaona kakorofi korofi, usikapige na ngumi, kapige busu la shavu pa, nenda jikoni. Hey, naona ni busu na kuongeza la mdomo kwa mdomo. Ndio. Sasa unapiga wa nini? Biblia ilishasema hawa viumbe dhaifu. Wewe ndio unatwanga mangumi. Amen. Unapiga mke miaka hii. Hata ng'ombe dume lilishaacha kupigana na majike. Jike linasukuma, unakuta dume lipo tu. Ng'ombe dume mnawafahamu? Uliwahi kuona vinasukumana na jike? Sasa wewe unaenda kupiga mke. Ndio, sisemi kwamba hakuna wanawake wakorofi, lakini hao watu kuwatuliza ni rahisi tu. Amen. Ndio. Ndio maana wakati mwingine mnaniambia why wakati wote unawatetea sana wanawake, unawasema sana wanaume. Ingawa pia wako wamama wanaosema na wasema sana wanawake kuliko wanaume. Lakini nawatetea wamama kwa sababu mwanamke anadhibitika. Unaweza ukamdhibiti. Mnaelewa kudhibiti? Unaweza ukamcontrol mwanamke. Ni rahisi kukuwa controlled. Kwa sababu ukiona kanasumbua sumbua, unaweka kitu, anabeba tu mzigo wake tu, yupo tu. Anaenda leba, anajifungua, ataendelea tu na nyonya mwanangu, nyonya. Anaenda wapi? Unaona kale katoto kameshamaliza kunyonya, ameanza kwa yeye ni kliniki nyumbani, hospitali, kliniki nyumbani. Lakini mwanaume unamdhibitije? Mwanaume habebi, hana nini. Ndio maana mnaona nawatetea sana wanawake wasionewe. Kwa hiyo wamama, principle yetu ni ile ile. Kausha, usionyeshe dalili. Maana tuna rekodi hapa. Kausha. Mwanaume uliye naye ndiye yule wa ndoto yako, au unasema pastor, kuna wakati na hesabu niliyowakataa. Unahesabu wale wa sekondari, unahesabu wale mlimba wote kwaya, unahesabu wale wa mtaani kwenu, unahesabu wote uliwakataa. Unasema hivi, Mungu alikuwa wapi mpaka mimi nikaangukia mikononi mwa Boko Haramu huyu? Yaani sio yule wa ndoto yangu. Yaani kwenye akili nilikuwa na mume pole, mstaarabu, mume ambaye tunatoka wote out. Lakini mpaka hivi naongea, mume wako hakutoagi out wala shopping. Mara ya mwisho kutoka out mnakumbuka? Out yako ni kipindi mnaenda msibani. Ndio mnaongozana na mwenzako kwenda msibani. Lakini hamjawahi kutoka out mkala pamoja, mkafanya hiki mka. Amen. Unanielewa? Kuna watu wanateseka kwa sababu wanaishi na watu ambao sio wa ndoto zao. Na nyie wana familia, hao watoto ulio nao ndio wale watoto wa ndoto yako. Maana kabla ya wanandoa kupata mtoto wanakuwa na watoto kichwani. Ana katoto kana akili, ana katoto kamefaulu shule, ana katoto kako vizuri, kakituma kununua vitu kwa shop kanarudisha change, katoto kaaminifu, kakiachiwa kapige mboga hakadokoi, hakachukui, ni katoto kako kastaarabu, kakikuta 200 imedondoka kanachukua kanaweka vizuri, akili yako hii. Katoto sio kezi, katoto yani kako vizuri. Una hao watoto ulikuwa nao kwenye mindset, hao watoto uliozaa nao sasa ulio nao hivi ndio wale waliokuwa kwenye akili? Au mpaka unasema hivi hao wanangu kweli, lakini unaangalia copy na kupaste, umewarandisha. Lakini tabia walizonazo sio zile ulizozitarajia. Ndio maana nimesema asubuhi, Kuna familia wanateseka na watoto kwa sababu hawakutarajia. Nani anasema nazaa mtoto awe mlevi, nazaa mtoto awe mvuta bangi, navaa mtoto mtumia madawa ya kulevya, nazaa mtoto si mwenye nini? Nani anapanga? Wote tunatafuta tutoto tutakatifu, tutoto twenye maadili. Katoto kakipata waseme, hey, mtoto wa fulani jamani amemlea mtoto, amebeba nani mbaya. Ndio wanatokea watoto hawajulikani, mtoto mlevi, mtoto anavuta madawa ya kulevya. Baba, ulikuwa na ndoto kubwa, ulinunua na viwanja, ukajenga na nyumba, ukafanya kila kitu, halafu litoto uliokuwa unahangaikia linakula bangi. Paka unajiuliza, hivi nikimkabidhi hata hizi nyumba zitakaa wiki, si atauza nani bangi? Unajua kuna watoto wanavunja moyo kabisa. Unapeleka shule, anakula ada, fees yote inaliwa, halafu anakupigia simu, Dad, nini? Kuna hela inatakiwa. Hela gani? Za matumizi nilikupa na kila kitu. Ah, ada wameongeza. Wameongeza fees. Lini? Mbona hapa nimegoogle, nimesearch hapa, ada ni hiyo hiyo 50,000. Ah. Kwa hiyo ile nani hukulipa? Ah, nilipata shida kidogo. Kwa hiyo ndio nikala yote. Kwa hiyo mtihani wiki ijayo wamesema wasiolipa hawatafanya exams. Hey, unatamani kumgomea lakini unakumbuka miaka aliyokaa huko na amesema hawezi kufanya exams bila kunani, unaingia tena mfukoni. Safari unakuwa na hasira, unaenda we mwenyewe kulipa. Unasikia pale shuleni ana kesi, kuna laptop za watu alichukua amepoteza, sijui. Mpaka unajiuliza huyu mtoto mbona ataniua na pressure? Yaani ulitegemea huyo mtoto ndo awe faraja yako, ndo huyo mabangi yameondoka naye, maulevi yameondoka naye, yani kila kitu kimeondoka naye. Mtoto anarudi nyumbani anatoa mimate tu, yani ni shida. Unasema nimenunua nyumba, nimenunua viwanja, nimefanya ili huyu mtoto wangu aje akae vizuri. Chukua. Na siku hizi ndio dunia inasema tuwache watoto, tusiwafokee, tusiwakaripie. Hii ni new generation, mpe uhuru wake aishi kwa kurelax. Jamani. Hai. Paka nikasikia mwingine anasema Kenya tuanze kulima na bangi. Hai. Kenya kuna vituko. Unajua Kenya ukiangalia ukiwa nje, sisi tunawaheshimu kweli. Kwa sababu kwanza mmeenda shule, pili ni watu ambao yani ukizaliwa tu Kenya form 6. Kwa hiyo tunawaheshimu kweli. Lakini tukija humu ndani ndio tutakutana na mashamba ya bangi yanaleta hai. Na mirungi kabisa, na vitu gani tena, magari ya mirungi hayaguswi. Wakati naenda Karatina tulipishana na hizo probox, sisi mnaita, zimebeba mirungi. We ukiona kule unakaa pembeni peke yako, zimewasha taa, zinapeleka kuharibu vijana Nairobi. Na polisi wanasema pita tu, hey, wenye kutafuna wakatafune. Na mimi nawaambia Wakenya, mkiendekeza haya mambo mtaharibu taifa. Mtakuja kuwa na vijana wa ajabu. Haisingiri hiyo biashara yenu. Mimi nashughulika na familia. Sasa fikiria unakuwa na mwanafamilia mla hiyo minani. Sijataja. Unategemea hapo familia itakuwaje? Unakuwa na familia ambayo mtoto cha pombe, alafu umemsomesha, lakini vitu anavyovifanya vinakuvunja moyo. Kuna watu tukikemea ulevi hawatuelewi, ni kwa sababu hujawahi kuishi na walevi. Unajua hakuna msalaba. Waulize wamama wanaoishi na walevi. Yaani anarudi amelewa mbwi, ananuka. Sisi wenyewe tukikaa nao kwenye tukutuku na bajaji Tunaomba ufike haraka, harufu yake. Perfume haina utaratibu. Alafu huyo ndio baby wa mtu, akapokelewe, apewe busu. Unajua kuna misalaba kwenye familia nyie. Hey. Na mlevi akilewa ndio utasikia, hey, kiss me, kiss me. Hey, mama anasema, Mungu wangu nisaidie baba. Maana mdomo unanuka, lakini inabidi ukisi, wewe ni mke wa mtu. Unafumba macho tu. Wamama mnaokaa na walevi, poleni sana. Najua mnateseka. Mwanaume kama wewe ni cha pombe, nakusihi, acha pombe kwa faida ya mke wako. Acha pombe kwa faida ya watoto wako. Maana ukilewa watoto wako wanapata aibu. Unapopita mitaani umelewa, alafu watu wanasema, hey, dingi yako, dingi, hey, baba, you are daddy. Pombe mbaya. Najua wewe ambaye ni mlevi huwezi kukubaliana na mimi. Anasema mchungaji, hayo hayakuhusu. Sawa, mimi hayanihusu, lakini mke wako yanamuhusu. Anateseka. Sisemi hakuna wamama walevi. Unajua dunia hii ni ajabu. Wako wamama pia ambao unakuta melewa mbwi, yani melewa kabisa, kanaongea maneno hayajulikani. Alafu ni mke wa mtu. Hey. Watoto wanavyopata tabu kumpokea mama melewa. Anarudi nyumbani anauliza maswali hayajulikani. Mlikula? Walikula alichopika nani? Amerudi nyumbani amelewa. Yaani watu wamejikuta wako mikononi mwa watu ambao sio wale wa ndoto zao. Aseme mtu hapa kwamba alikuwa anamuomba Mungu ampe mlevi. Aseme mtu hapa aseme mimi nilikuwa nimemuomba Mungu sana nipe mvuta bangi. Aseme mtu hapa aseme mimi nilimuomba Mungu sana anipe mwanaume mwenye mipango ya kando. Mwanadamu yeyote alipanga akae na mwanaume mwaminifu, mwanamke mwaminifu, watoto waaminifu. Lakini bahati mbaya dhambi imeingia hapo katikati, imechukua baba mipango ya kando. Na unajua hakuna kitu kinauma. Unakuwa na mwanaume, unamtunza, unakuwa kila kitu, unamfulia, unampikia, unafanya kila kitu. Alafu akipata hela, haleti hapo nyumbani kwa wewe unayemshughulikia, anaenda kula na mtu wa mpango wa kando. Yaani huu ni uchawi nao. Ni ushirikina kabisa. Yaani wewe unahangaika naye, alafu anaenda kula na watu wengine ambao hawakuhusika. Mlikomaa kutafuta mali wakati mnaoana, mlikuwa hamna chochote. Mnakula mboga za majani hata hamna mafuta, mnavumiliana. Mnakula maisha ya shida. Yaani unavumilia. Mungu, wachungaji wameomba, wamewaombea, neema imefunguka, mmeanza kupata pesa, mmeanza kuwa na hela hela. Ndio anakugeuka sasa, anaenda kula na mipango ya kando. Anaacha watoto wake aliowazaa, damu yake, anaenda kwa mpango wa kando akalishe watoto wa mwanaume mwenzake. Wa kwake wanateseka, wanakula maharage mpaka tumbo linasema nimetubu. Wanakula mboga za majani mpaka tumbo linasema hey, baba yenu alifariki mwaka gani? Watoto wanateseka. Alafu watoto wa mpango wa kando wanakula vizuri mpaka wamekupa jina unaitwa anko. Mama, anko ameleta nyama, anko ameleta hiki, anko. Yaani kule watoto wa mpango wa kando wanakula vizuri, wanakula soda, wanakufanya. Watoto wako soda wanakunywa wakiwa wagonjwa, kwamba ngoja tujaribu na soda maana kila kitu kimekataa. Mpaka watoto wanahisi soda ni sehemu ya matibabu. Wanafikiri nayo ni dawa. Ndio wakiwa wazimu kisema unakunywa soda, hapana leo siumwi, kwa sababu wanajua hii ni dawa ya wagonjwa. Kweli miaka hii watoto wako wanateseka, wanashindwa kula vizuri, nyama mpaka itokee sikukuu. Mama akipika nyama vitoto vinaruka sarakasi za Kichina, pigiri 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 pigiri. Nini leo mama amepika nyama nyama? Miaka hii kweli.
Watoto wa mipango ya kando ndio wanakula vizuri, damu yako inateseka. Kuna wamama wako hapa wameficha maumivu wanayoteseka, ni siri nzito iliyo kwenye mioyo yao. Kuna wamama wanasema angekuwepo mme wangu jamani, asikie haya, angekuwepo nani, mwambie tuko online asikilize. Amen. Wewe kuongea naye huwezi, lakini angalau nimekuja mimi mbabe bouncer ambaye simuogopi, namwambia wazi kwamba we mwanaume uliyeterekeza familia yako, wewe ni bonge la mshirikina, uonao ni uchawi. Watoto wanakuombea ufanye kazi vizuri, upewe salary, upewe kila kitu. Watoto wanakuombea, alafu zinafika una divert, zinaenda kutunza familia nyingine kabisa. Wengine wanakimbia na familia kabisa, anamwacha mama anateseka na watoto, yeye yuko huko. Alafu tukihubiri mnasema mchungaji usiingilie maisha ya watu. Hawa watoto wanaoteseka ni nyamazi. Lazima nikwambie ukweli. Amen. Wanafamilia oye. Wanafamilia mupo. Haya mambo nayo yasema yapo kwenye familia, hayapo? Ndio. We mama ujisikii vibaya, mpango wa kando anavaa nguo nzuri za gharama, wewe unaenda kwenye second hand, ndio unasikiliza tule tupaza sauti mia mia 50 50. Kwa hiyo inakuwa juhudi yako kwenda kuinama na kuchambua. Ndio maana zile nguo zinaitwa juhudi kuinama. Yaani wewe kuinama, mwenzako ananunuliwa nguo za kutolewa na kijiti. Inatolewa, angalia aina hii, inatolewa. Wewe una zile za kuchambua 50. Halafu unapishana na mtu amevaa nguo ya kutolea kijiti, kumbe mume wako alimnunulia. Unajua inauma. Amen. Kwa hiyo watu wengi wanateseka kwa sababu wako mikononi mwa watu ambao hawakuwatarajia. Hakutarajia, yani amejikuta yuko mikononi mwa mtu ambaye tabia zake hakuwaza kama anaweza kuishi na kiumbe mwenye tabia kama hizi. Ndio maana unakuta wanandoa wengi hapa ni manunguniko. Mioyo ya wengi hapa tungeipeleka laboratory inavuja damu. Yaani ameumizwa lakini hana kwa kwenda. Ameumizwa na vile alishasema ameokoka na mke wake ameokoka, sasa hawezi kuachana. Lakini anamnyanyasa mwenzake, anamtesa mwenzake, yuko humo ndani na hawezi kusema chochote. Anaumia tu. Ndio maana maombi yamebakia kanisani, sio nyumbani. Maana kule nyumbani hawaaminiani. Umewahi kuona mwanafamilia anaomba maombi hapa mpaka wa nyumbani mwake wanashtuka? Wakati anasema El Shaddai, Mungu wa Elia, Mungu anasema ni yeye. Kwa sababu hizo vocabulary hazijawahi kusikika nyumbani. Nyumbani kule ni shida. Nyumbani kule watu wanaishi kwa mateso. Yaani wameumizana, kila mmoja hana namna. Leo nakubembeleza. Nakubembeleza. Mwenzako anahitaji furaha. Mwenzako anahitaji amani. Hebu uwe yule aliyekuwepo kwenye ndoto za mwenzako. Mwenzako alikuwa, kuna watu alikuwa anatamani kukaa nao, lakini sio kwa tabia hiyo. Mtoto, wazazi wako uliwaishi na wewe mindset. Hebu mtoto yule ambaye wazazi walikuwa na mhitaji, hizo tabia change. Badilika, maana tabia ulizonazo unaumiza wazazi wako. Hawana cha kufanya. Ndio maana kuna wakati ukiingia ndani, waangalie wazazi wako body language. Ukiingia tu kwa sebule unakuta wazazi wanakuangalia. Umerudi. Wazazi wanaongea kimoyomoyo, huyu pepo tulizaa mwaka gani? Yaani tabia ulizo nazo za ajabu. Mtoto, lakini hujafika mbali, unaweza kuchange. Unaweza kuchange attitude. Hivyo vitu ulivyo navyo unaweza ukabadilika. Hujafika mbali, hujaharibika kihivyo.
Ni kweli kuna vitabia vinaleta mpaka wazazi wanatamani kuvomiti, lakini hujafika mbali, unaweza ukachange ili wazazi wako wasikie fahari, wawe wanakutambulisha hata mbele ya watu kwamba huyu ndio mtoto wetu, huyu ndio first born, huyu second born, nini born. Lakini wewe wanatambulisha wengine, wewe unasema huyu si tumuruke. Utasikia Mungu ametupa watoto watatu. Anyway, yupo na wanne. Yani tabia ulizonazo zinawafanya wazazi wakose raha. Ingawa pia sikatai kwamba wakati mwingine watoto wanaharibiwa na wazazi wao. Maana alivyo mwana ndivyo alivyo nana baba yake, alivyo baba na ndivyo alivyo. Ni kweli kuna wakati mwingine wazazi wanachangia kuharibu watoto. Wamama muko hapa? Kuna tabia mnapaswa kuichange ya kugombanisha mama na ni baba na watoto. Unajua mama wajanja, nilikuwa nawaambia kule Karatina. Nikamwambia wamama hawa wajanja. Wanavyoniangalia wananisubiria kwa hamu kwamba nataka kusema kitu gani. Hata mkinikazia macho, nyie ni wajanja. Unajua kuna wakati wanapenda kutugombanisha sisi na watoto. Katoto kanafanya makosa, baba huko kazini, ukirudi mama anakuchukua anakupeleka chumbani. Anasema mwanao ukiendelea kumwangalia hivyo ataharibika. Amefanya 1 2 3. Yaani lazima ukae naye umfundishe huyo, umfundishe. Baba natoka chumbani kwa hasira. Hey, Johnny, naam, njoo. Umefanya nini? Ha, mimi. Umefanya 1 2 3. Kalala, fimbo, fimbo. Mama yule yule aliyekuja kukuambia anaruka hapo anasema wewe, wewe, wewe utaua mtoto. Anasema kupiga gani watoto? Hey, mfundishe pole pole, sio kumpiga hivi. Kwa hiyo katoto kanaona mama ana huruma, wakati ndiye aliyekasemelea. Sasa hivi inabidi wa baba tubadilike. Mama akikwambia kitu chumbani, mwambie amefanyaje? 1 2 3, mwambie twende. Johnny, njoo hapa, kaa hapa. Mama, umesema amefanyaje? Aeleze mbele yake ili mtoto aone navyo mchapa na mchapa kwa sababu mama ameniambia. Amen. Na hata nawaambiaga wazazi, usimpe pesa mke wako peke yako mkiwa chumbani. Hawa jamaa hawa wanapenda kuchukua credit. Yaani anasema watoto wameishiwa nguo. Oh, unazama kwenye wallet, unatoa hapo 10,000. Akifika sebuleni hawaambii baba yenu amenipa hela. Anasema wewe ulisema unataka t-shirt, na wewe unasema jeans, na wewe umesema kiatu, naenda kuwanunulia. Kwa hiyo watoto wanajua mama ndiye anayetujali, mama ndio anatuheshimu, mama ndio anatununulia. Kumbe mimi ndio naumia, wallet yangu ndio inafunguka zipu. Yeye kapochi kake kamenyamaza. Hela alizonazo ni za nywele, kanini, kope, nini. Za kwangu ndio zinaleta, zinanunua vya nguo za watoto, si vitu gani? Lakini hasemi. Unakuta tu ameleta nguo pale nyumbani, amewapa watoto, vitoto vinakutambia. Wanasema baba, mama, mama. Mama ametununulia, mama. Wakati wewe ndio umetoa hela, vingine vinakukanyaga na kiatu kabisa, na kiatu baba, mama. Unategemea labda utakuta kuna katoto katakushukuru kwamba baba asante. Hamna. Wote wanakupondea tu. Wanakupondea mama, mama. Wa baba tunabadilisha staili. Akisema watoto hawana nguo, unawaambia twende sebuleni. Ehe, watoto kuna nguo mnataka? Fungua wallet, mkabidhi mama akawanunulie. Lakini watoto wanajua hela katoa baba, mama kanunua. Wote tupewe sifa. Mbona mnabeba sifa zote peke yenu? Yaani mimi nimekupa pesa ukanunue nyama, alafu unasema nimeona watoto wangu mmechoka na maharage, nimeona niwanunulie nyama. Sema baba yenu amenipa hela nikanunua nyama. Watoto wewe wananipa na mimi credit.
Kuna wanaume wanasema, kwani hata watoto wasipojua kuna shida gani? Kwani utakuja kuiona shida sasa uzeeni. Wakati mke wako analetewa zawadi na watoto, wewe wanakuangalia tu. Mke wako wanamjali watoto waliposoma na kuni, wanamkatia tiketi anaenda kusalimia Ulaya, wewe upo tu hapa na matatu. Unajiuliza imekuwaje? Mbona mke wangu anapelekwa nje mara kwa mara? Hakuwaambia kwamba na wewe ulikuwa unawajali. Wanasema mama ndiye aliyetujali, aitununulia nguo, hata school fees ndo alikuwa anatuma. Kumbe ni wewe unawaambia mimi niko busy, watumie fees. Vitu vingine ni vidogo vidogo, lakini mbele ya safari vitakukosti. Amen. Unanisikia? Si ndio haya mengine tunaozungumza hapa asubuhi. Wanaenda wanamchukua mama yao, wanamleta hapa Nairobi. Wanamulisha we. Anakula sausage, anakula ni. Wewe unakazana viporo ushago. Mwenzako hapa na nani? Ukiwaambia na mimi nataka nije. Hey, sasa hivi yuko mama mpaka atakaporudi. Kwa anakaa miezi na miezi. Wewe hawana habari na wewe. Wanaona kabisa ni kama vile hukuwajali walipokuwa watoto. Wakati sio kweli. Kwa mama, tujenge na sisi mazingira ya kupendwa na watoto. Tujenge mazingira. Unamsimulia mtoto wako jinsi ulivyokuwa unateseka ulipokuwa na mimba. Eti mimba yako niliteseka kweli. Alafu baba yako alikuwa hanijali. Baba yako wakati ulikuwa unanisumbua kila siku, hata usiku unaniamsha usiku saa 8. Nataka pako. Pako. We usiku saa 8 mtoto anataka pako. Wa mama. Mtoto gani huyu ambaye yuko tumboni tunataka kuzaa jini au kitu gani? Yaani mtoto yuko tumboni amezifahamu poko. Aliwahi kuishi duniani mpaka akajua kuna poko. Mtoto anataka samaki. Huyo mtoto huyo katoka jini baharini huyu. Yaani anafahamu samaki. Katoto hakajawahi kutokea duniani, hakazijui samaki. Lakini yako kanazijua samaki. Wa mama mukitaka kitu nyosha maelezo. Sema tu mume wangu na hamu ya kula samaki. Sema na hamu ya kula poko, na hamu ya kula kuku, na hamu. Unasingizia katoto. Wa mama anayetaka ni nani? Na wasikia mama Bishop wanasema mtoto ndio anataka kitimoto nani poko, anataka samaki, kuku choma, si vitu gani na nini. Hai. Huyo mtoto wako hataki mamboga mboga ya majani, anataka kuku. Mtoto hayajui majani, anajijua nyama tu. Haleluya. Kwa hiyo mama, wakati mwingine tujengeeni mazingira wa baba na sisi kupendwa na watoto wetu. Kuna wakati hata kama nimekachapa, kamechukia mama, baba menani, tengeneza mazingira ya kusema no, baba yako anakupenda sana, ndio maana anafanya hivi. Baba yako sasa wewe unamsimulia kwamba mimi ndio nawaambiaga baba yenu katili, baba yenu huyu hafai, baba yenu huyu ni shida. Unawaambia kabisa watoto, yani ubaya wangu. Kuna wakati tutoto tunapigwa kwa kutumia jina la baba. Yaani we mtoto leta chumvi. Yaani nasema chumvi baba yenu anisumbue na nyie mnisumbue. Sasa tunakuta tutoto tunajiuliza, sasa kwa hiyo tunapigwa makofi ya baba. Baba yenu anisumbue na mimi. Unapanda tu vitu watoto wanichukie, watoto waone sifai. Familia oye. Mupo. Kwa nilitaka niseme haya. Amen. Nilitaka niseme haya ili familia zetu ziwe na amani. Wangapi wamenielewa? Uwe yule wa ndoto ya mwenzako. Kwa sababu mwenzako alikuwa na ndoto kubwa. Alikuwa, yani wewe, alianza kuishi na wewe kabla mjaanza kuishi. Hebu badili lifestyle yako kuanzia leo. Unavyoongea, yani tengeneza maneno ambayo yatamfanya mwenzio ajisikie vizuri. Fikiria, yani hebu wakati mwingine Na najua kweli inawezekana na mahasira yenu ya ukoo, lakini angalau basi muombe Mungu yapungue, yaondoke. Sasa una kinyongo, mwezi hata kiomba msamaha huwezi kusamehe, mwezi hata kifanya hiki huwezi kufanya hiki. Yaani mtu wa makasiriko, visilani, vitu gani, una maneno mengi ya dharau dharau, yani maneno ya paka unafika mahali unamwambia mwenzako, yani ndio maana kuna maneno huwa nawaambiaga usiongee mbele ya mwenzako. Yaani anapita gavana unasema ilikuwa kidogo gavana anioe kidogo. Unaniambia nini hayo? Niambie wale niliowazidi maisha kwamba eti huyu alikuwa anataka kunioa. Unaniambia walionizidi. Halafu nasimulia. Kwa mfano sisi wanaume tuna wivu kweli. Hatutaki kusikia sentensi za kuna mkaka tulikuwa tunatoka wote tunaenda Mombasa, tunakula bata, tunakula maisha, halafu tunarudi Nairobi. Jamani, nikikumbuka enzi hizo jamani. Unanisimulia? Una akili kweli? Mimi nataka ishi na mimi kama wewe ndio yule aliandikwa kwenye Biblia kwamba wewe ndio Maria mama wa Yesu. Yaani hukuwahi kufanya ujinga hata kidogo. Hata kama nilikukuta na mtoto, hiyo onekane kama ilikuwa bahati mbaya. Unasimulia madhambi yako ya zamani. Vitu vingine mezea. Sisi tuna wivu. Tena wanaume tuna wivu original. Nyie wenzetu mna wivu photocopy. Sisi tuna wivu original. Amen. Na wewe baba, acha maneno ya kuumiza moyo wa mwenzako. Eti ho, kuna baba mmoja akasema, kwanza mimi sina furaha na ndoa yangu. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke nilimkuta